Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Ukitazama kalenda yako leo ni Machi 26, 2024. Karibu kwenye Sport Info, taarifa moja kwa moja kutoka kambi ya Mamelodi kule South Africa, zikiwa zimebaki takriban siku 4 kuelekea kwenye mchezo wa CAF Champions League, Mamelodi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga akiwa katika uwanja nyumbani dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa update kama hizi, kwanza subscribe kama bado hujagusa alama ya subscribe. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Ni majira ya saa 3 usiku itakuwa siku ya tarehe 30 mwezi huu 2024 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo mchezo wa CAF Champions League Young Africans wanakutana na Mamelodi kutokea South Africa, mchezo ambao kila mmoja anatafuta tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali kwenye CAF Champions League. Young Africans malengo makubwa ambayo walikuwa wamejiwekea ni kucheza hatua ya makundi, lakini wanavuka mpaka robo fainali na hivi sasa wamejipanga vyema kuitaka nusu fainali ya CAF Champions League. Na Tanzania timu mbili kwa pamoja zimeingia na ni nchi pekee ambayo mwaka huu au msimu huu kwenye CAF Champions League 2023-24 imeingiza timu mbili, yani Simba na Dar es Salaam Young Africans. Watani hao wanacheza katika weekend moja. Tukiona Simba anaanza siku ya Ijumaa ya Machi 29, 2024, Dar es Salaam Young Africans itakuwa ni Machi 30, 2024. Sasa leo kwenye Sport Info kuna habari ambayo sio njema kwa Mamelodi Sundowns. Mamelodi wamepata pigo bwana la mchezaji wao ambaye anaitwa Zwane. Ni mchezaji ambaye muhimu sana kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Zwane bwana atakuwa nje kwenye kuivaa Dar es Salaam Young Africans hiyo tarehe 30 Machi 2024. Habari kutoka kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ambacho kinatarajiwa kutua nchini kesho kitakuwa bila nahodha wake Themba Zwane ambaye hatacheza mchezo huo siku ya Jumamosi ijayo. Mamelodi itatua nchini na zaidi ya watu 70 kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Yanga utakaopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 usiku. Zwane ambaye ni mchezaji muhimu kwenye kikosi hicho hatakuwepo kwenye mchezo huo baada ya kuwa na kadi 3 za njano alizopewa kwenye michezo ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu kwamba huyu ni kati ya mastaa ambao wamekuwa na heshima kubwa sana kwenye kikosi hicho alichoanza kukitumikia tangu mwaka 2011, lakini akiwa na historia nzuri ya kupewa kadi kwenye michezo ya ligi pamoja na ile ya kimataifa. Kiungo huyo mshambuliaji alipewa kadi kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe katika dakika 47, Pyramids katika dakika 65 na kurudia tena kwenye mchezo wa mechi ya Mazembe dakika 90. Rekodi zinaonyesha kuwa kiungo huyo anayechezea timu ya taifa ya Afrika Kusini alijiunga na Mamelodi ilikuwa ni mwaka 2011 kama nilivyokuambia awali. Kwenye michezo 6 ya makundi amefanikiwa kucheza dakika 328, lakini akitajwa kuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi hicho. Mara nyingi amekuwa akikosekana kwenye kikosi cha Mamelodi, anaingia winga anaitwa Lesiba Nku. Star huyo anaivaa jezi namba 18, ametumikia timu ya taifa ya Afrika Kusini michezo 39 na amefunga mabao 9 akiwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Msimu huu amepiga pasi 222, amegusa mpira mara 322 kwa jumla. Hajafanikiwa kufunga bao lolote akiwa amepiga mashuti manne, mawili ambayo yamelenga lango. Katika kombe la mataifa ya Afrika AFCON alifanikiwa kufunga mabao mawili kwenye mchezo wa hatua makundi dhidi ya Namibia. Huyo ndio Themba Zwane ambaye anakosekana kwenye mchezo wa nyumbani Young Africans akiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, na ni moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Lakini Mamelodi bado wana benki ya mastaa wengi ambao wanaweza kukabiliana na Dar es Salaam Young Africans. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa sana na wachambuzi hapa nyumbani ni pamoja na Lucas Ribeiro ambaye inasemekana huu ni mwiba sana Kwa Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa wamchunge, na ndio kinara wa mabao katika ligi kuu ya pale South Africa nikimaanisha PSL. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans sio kinyonge, katika ligi ya mabingwa wanaye Pacome Zouzoua ambaye mpaka sasa amehusika katika mabao 4, ikiwa mabao 3 ya kushinda, bao moja akiwa ametoa assist. Tunakumbuka katika mchezo wa CR Belouizdad akimpasia Kennedy Musonda na Kennedy Musonda kuweza kutia mpira wavuni. Mbali na hapo kuna watu wengine wa kuchungwa kama akina Stephane Aziz Ki ambaye kwenye ligi kuu Tanzania bara rekodi yake sio mbaya, amepiga mabao 13 na ameasisti mabao 7. Unaona vile ambavyo ilivyo Stephane Aziz Ki uhatari wake katika msimu huu akiwaka na kikosi chake cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini mbali na hapo Stephane Aziz Ki ndio kinara mabao akichuana na Faisal Salum, na tunaona vile ambavyo tayari Yanga wanaitaka mechi hii na baadhi ya mastaa wao tayari wameanza kurudi kambini kwa ajili ya kujihakikishia wanajiandaa vyema kuelekea hiyo Machi 30, 2024. Siku ambayo tunaona kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans amepewa Mudathir Yahya, huu ni kijana kutoka Kizimkazi pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wanaendelea na mwendeleo wao au ule mwenendo wao wa kutoa heshima kwa wachezaji, morali katika michezo ya kimataifa. Tuliona Max Day watu wakachomekea, Aziz Ki Day watu wakunja bukta kaenda na funguo kubwa kubwa, tukaona Baka Day misuli ikavalika, lakini pia tukaona GSM Day ilikuwa ni heshima kwa mdhamini, ilikuwa ni mechi dhidi ya Medeama. Tukaona Pacome Day watu wakapaka brichi. Sasa nidhamu ya Mudathir Day, yani Muda Day, watu bwana watapiga simu, wataenda na simu zao hata za mezani pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha simu tayari zinaita. Ndio, na simu zimeanza kuita, tukiona hamasa kubwa sana inaanza kufanyika leo maeneo ya pale Jangwani kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha wanakusanya mashabiki wengi kwenda kuitazama mechi hii, lakini kwenda kuwapa morali wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kupata ushindi siku hiyo ya tarehe 30. Na bila kusahau fahamu kwamba VIP A tayari tiketi zimeisha, VIP B zinaenda ukingoni, VIP C bado tiketi zinapatikana, lakini mzunguko zote zikiwa zimewekwa free, yani mzunguko mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans watautazama mchezo huu kwa free kabisa bila kiingilio chochote. Kumbuka ni majira ya saa 3 usiku. Utakuwa ni mchezo aina gani? Anakosekana Themba Zwane kutokea pale Mamelodi. Mchezaji ni mzawa pale pale South Africa. Kwa rekodi zake zilivyo, nadhani Mamelodi wanaweza kupoteza mchezo huu au mchezo ukawa mgumu sana kumkosa nahodha wao huyo kwenye timu Themba Zwane. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level ya international, ambapo kwa mwaka huu 2024 tumedhamiria kukupendezesha, na ndio maana tunakwambia wala usiogope vioo. Tumedhamiria kukupendezesha, hapa ni nyumbani kwako. Karibu sana tukuhudumie katika tawi letu lolote hapa Dar es Salaam, iwe Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya shele ya Camel Oil, iwe Kibada shule pale Kigamboni, tutakuhudumia kwa bei nafuu sana, kwani saluni zetu za kiume tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa. Kuna huduma nyingine nyingi kama stima, kupaka black, wave, scrub, manicure, pedicure na nyinginezo nyingi sana zikianzia kwa bei ya shilingi 2000 za Kitanzania. Lakini pia tuna saluni za kike ambapo tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000, tunafanya bonding, tunashonea weaving, tunasuka mitindo ya nywele aina yote. Kwa hiyo wala usiogope vioo, fika katika saluni yetu yoyote upate huduma leo kwa bei nafuu kabisa. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram ujione mambo mengi sana kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Wahudumu wetu ambao wanapendeza, lakini pia wako na ufanisi mkubwa katika masuala ya urembo. Utawashuhudia hapo wateja wetu pia wakiwa wanapendeza na furahia huduma zetu, mandhari ya saluni zetu na vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma zetu kupitia @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia.
Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.